They must have voted in this election.
Mamlaka ya ukusanyaji ushuru nchini imezindua rasmi utumizi wa kamera za kuvaliwa mwilini kwa maafisa wa forodha na udhibiti wa mipaka katika juhudi mpya za kuongeza uwazi wakati wa ukaguzi katika viwanja vya ndege, bandari na mipaka ya nchi kavu. Kulingana na KRA, hatua hiyo inalenga kupunguza migogoro ambayo imekuwa ikitokea mara kwa mara kati ya maafisa wasafiri na waigizaji bidhaa wakati wa tathmini ya ushuru na ukaguzi wa mizigo. Kila kamera ina sehemu mbili kuu. Kamera ya mbele hunasa video za ubora wa juu na kupiga picha za mawasiliano kati ya afisa na mhusika, hivyo kurekodi kwa usahihi kile maafisa wanachokiona na kufanya wakati wa ukaguzi. Kamera ya nyuma hutumika kuwezesha mawasiliano ya video na pia kutuma picha au taarifa moja kwa moja hadi katika makao makuu.
And also getting out of the country. So it's some of the areas we'll need to focus when it comes to issues to do with technology. And like I said, we're also working on the other areas, other sectors, the immigration, and including our infrastructure.
A project that will allow us to enhance trade facilitation, to allow for greater transparency in our interaction, to motivate a greater facilitative approach by our staff in our engagement with our visitors, just to have a simpler, much more efficient experience as they come into the country. This project has been undertaken with the support of the World Bank at a cost of about 127 million shillings, including a 2-year maintenance contract. And we are
Familia kadhaa zina